Na mambo mawili nataka niyaseme. Niyaseme. Kwanza, jana kule Kangagani Pemba, kuna mtu ambaye sijui kwa sababu gani aliwapiga mapanga wananchi wenzake watatu wakajeruhiwa. Kwanza nasema kwa niaba ya chama, kama mwenyekiti wa chama, tunalani kitendo hicho, tunalani kitendo hicho. Hiyo siyo sera ya ACT Wazalendo, hiyo ni sera ya CCM kupiga watu bure kabisa. Kwa hivyo tunalani vikali kitendo hicho, lakini aliyefanya hilo, ndugu zangu, anajulikana, ni mtu mmoja tu, ni mtu mmoja tu. Na hapa tunaambiwa polisi yetu wana weledi, wana uwezo, wana ujuzi wa kufanya uchunguzi wa kumpata aliyehusika. Ningetegemea mimi kwamba wangefanya uchunguzi mpaka wakamtia mkononi, wakampeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini lilotokea, huyu mshenzi huyu, mshenzi kabisa huyu, Haji Omar Kheri, mshenzi tu huyu, mshenzi tu huyu, ni mshenzi tu huyu, amepeleka vikosi kwenda kuwaadhibu watu wote wa Kangagani. Mtu aliyefanya anajulikana. Tangu lini ukaambiwa kwamba kuna adhabu ya jumla, collective punishment? Kaitoa wapi Haji Omar Kheri? Wala msidhani ni polisi, sio polisi, ni vikosi vya Haji Omar Kheri kwa amri yake Haji Omar Kheri. Halafu anasema wao wanapenda demokrasia, wanataka amani, wanataka nini, wapumbavu. Na mimi nashangaa, wala sishangai. Babu Ali kimya, Babu Ali kimya. Lakini zaidi nashangaa huyo mgombea wa urais wa CCM, mambo haya yanatokea naye kaufyata. Na nini kaufyata? Ningekuwa mimi ndio mgombea wa CCM, Mungu alinusuru. Ningekuwa mimi ningemwambia Babu Ali, mimi ni mwanachama wa chama chako na nyinyi ndio mlionikabidhi bendera, nipiganie urais. Sasa mbona hamsaidii kwa vitendo mnavyofanya kwa wananchi? Nadhani wananchi watanipenda mie. Kwa hivyo ningemwambia Babu Ali, tafadhali waambie watu wako waache hayo. Lakini vile vile ningewaita kamishna wa polisi, wakuu wa vikosi vyote pamoja na Haji Omar Kheri. Yeye si anaita watu, anaita makatibu wakuu, anaita nani, anaita nani, kapewa uwezo huo. Wengine makatibu wakuu wanakwenda kujipendekeza wateuliwe kuwa katibu mkuu kiongozi, ili azidi kumpotosha. Sasa unawaita hawa, ningewaita kama jamani, nisaidieni, sitaki upumbavu huu. Mgombea wa CCM anaitwa Hussein Mwinyi, anaweza hayo? Anaweza? Kimya. Sasa niwaambie, hiyo ndio inaonyesha utawala wake utakuwaje sawa sawa kama ataingia Ikulu. Huo ndio utakuwa utawala wake. Hiyo ni dalili tosha kabisa kuonyesha kwamba huyu na kina Sheni Na kina Haji Omar Kheri hawana tofauti yoyote, ni jora moja, sawa sawa, jora moja. La pili, jana vile vile au leo asubuhi, jana kwa bahati mbaya kule Micheweni wananchi mpaka wanawake wamefanywa umaskini, maskini sana, hawana kazi, hawana la kufanya, wanakwenda kutafuta mawe, wanachimba mawe mpaka wanawake kwenye mashimo. Bahati mbaya pale ambapo walikuwa wanachimba dongo na mawe kutoka juu limewaangukia, wengine wamekufa na wengine wamejeruhiwa. Kila aliye hapa walipokaa aombe dua wote hawa, wale waliofariki Mwenyezi Mungu awarehemu, na wale ambao wameumia Mwenyezi Mungu awape nini? Pole. Lakini tuombeni kwanza, amin. Lakini nasema haya ni kwa sababu ya serikali ya CCM wameshindwa kuwapa kazi watu, watu wanakufa na hata habari hawana, hawajali wala hawashughuliki lolote kabisa. Sisi tunatoa pole kwa wote waliofiwa na wale majeruhi. Inshallah nikienda Pemba nitakwenda kuwaona kwa niaba yenu nyote inshallah. Nishasema hivi, sio shangaa kesho Hussein Mwinyi akapanda ndege na kwenda naye vile vile.